Timu Wasafi, mwambieni Mwambino wenu amwombe samani Marioo, kwanza ameshamharibia brand. Huwezi kumwambia alikuja nyumbani eti ni kuja nyumbani ni msainishe sijui nini sijui nini sijui nini. Alafu mimi msanii mkubwa, msanii mkubwa unaongea vitu vya kipuzi. Nani mpumbavu hapo? Kama sio Domo. Nani mpumbavu hapo? Kama sio Domo.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTVTanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTVTanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Tumeona bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Marioo amefunguka kwamba Marioo amesema kwamba haijawahi kutokea yeye kwenda kuomba asainiwe kwenye lebo ya WCB.
Hivi Diamond ana akili mzuri? Au Maduda anampeleka lesi? Marioo aende kwa Diamond, naomba unisign. Na ndio maana show imebuma. Sababu watu wamekasirika. Marioo ana watu wake. Asiwazalilishe watoto wadogo ambao wana focus kwenye muziki na kuja juu, ambao hawataki utailo tena wanaofanyaga yeye. Marioo ana focus kwenye muziki, hana kiki. Hana media. Lakini muziki wake unapita. Albamu ametoa juzi hapa, albamu yake ni 10 bora Afrika nayo ipo. Sasa unataka nini? Aje kukomba wewe samani umsainishe. Mafanikio anayopata ni ya nani? Ana management. Marioo management yake si wale wa Kabulo? Au? Kwa hiyo Kabulo mruhusu kabisa Marioo akamwomba samani kwa Mwambino. Mwambino kama nani?
Mwambino?
Kama nani? Anatakiwa mzungumzie Lava Lava ambaye ameshapotea kimuziki. Akina Mbosso, akina Rayvanny wanatakiwa kampani wawepo juu kama Harmonize, Alikiba na yeye. Sasa Marioo anamwona anakuja kuchukua nafasi ya Rayvanny, anaanza kumkanda.
Dogo Dogo alikuja kwangu huyo.
Anaanza kumharibia. Anaona anakuja kuchukua nafasi ya Rayvanny hapa. Anaanza kumharibia. Timu Wasafi, mwambieni Mwambino wenu amwombe samani Marioo, kwanza ameshamharibia brand. Na vyombo vya dola havihusiki kwenye muziki. Wewe ukiona TRA hiyo inakufuata sana, nenda ofisini. Sugu ametweet hapa, lipeni kodi. Wewe unataka kujifanya Diamond, Diamond ndio usilipe kodi. Lipa kodi. Unatangaza unalipwa pesa kila sekunde. Kila saa. TRA hata cha kuchukua chake kila sekunde na kila saa. Si unatangaza mwenyewe? Sile mafanikio unatangaza mwenyewe. Kila sekunde unalipwa, kila saa unalipwa. Na TRA unachukua kila sekunde na kila saa.
Kwa hiyo Mwambino kamharibia brandi Marioo.
Yeah. Kamharibia brand Marioo. Mimi kwangu mimi kamharibia.
We
sana. Huwezi kumwambia alikuja nyumbani eti ni kuja nyumbani ni msainishe sijui nini sijui nini sijui nini. Alafu mimi msanii mkubwa, msanii mkubwa unaongea vitu vya kipuzi. Msanii mkubwa unawaharibia brand zao wasanii wadogo ambao wanakuja kufocus waje juu. Achanganye karata tena aanze kuja kwenye muziki. Tofauti na hapo karata zake ndo zimeshakufa. Angalia kilichotokea juzi.
Kwani kuongea ukweli kuna shida?
Sasa mbona Marioo nani kakanusha? Marioo angekanusha kama angeenda.
Kwa hiyo mtu ambaye amedhalilika ni nani?
Alidhalilika. Yeye Diamond anaonekana taila.
Kwa Diamond kaumbuka.
Anaonekana anatafuta upepo. Mara mwisho kamzungumzia Slay hapa, angekuwa Slay kwangu angekuwa tajiri, angekuwa milionea. Mbosso na nini? Lava Lava na nini? Zuchu mwenyewe na nini? Si kila siku anamgeuza geuza kama samaki, ana nini sasa? Kaa na watu wako kwanza, utuoneshe ubilionea wao uko wapi.
Sio kuzungumzia vijana waliopoa wengine.
Mtu aliyepoa Slay mara alipoa muda tukarudishwa hapa juzi juzi na Makonde. Anamzungumzia Marioo sasa hivi. Anaona Marioo anakuja kwa wingi, kwa fujo, anakuja kumpita mtoto wake Rayvanny huyu. Anaanza kumkandia. Sasa sisi tuko na Marioo. Na mwaka huu sikadhi tunaanza na Marioo na goma jipya. Tayari kule mambo yanaanza kuiva. Kuna chuma kipya cha Marioo na Harmonize, yani kwa hasira tu za Marioo. Sawa. Chitaki ameshindwa kuchukua trending namba 1 kule kwa makabila pita huko. Alafu nakuja kumzungumzia Marioo ambaye anachukua kila siku trending. Atulie afanye muziki. Asianze kudisi watu. Kuna vitu vingi hapo ndani vya kudisi na muziki ukaenda. Sio kuharibia upepo wa watu, ikiwa watu wanatengeneza brand zao wewe unakuja kuziharibu. Hatutaki Mwambino. Fanya mambo yako. Marioo mwenyewe tutaenda kumsupport. Na tutamsupport sana. Na Konde Boy kama unavyojua hatushindwi kitu. Tunavyoingia hapo basi kila kitu kinaeleweka. Kwa hiyo atulie Mwambino, afanye mambo yake.
Nimeona pale mashabiki wanasema kwamba Marioo amekosea sana kumjibu Diamond Platnumz. Amekosea Marioo kumjibu.
Kwangu mimi amekosea, angekaa kimya. Kashampa pointi 3.
Kwa hiyo Marioo angekaa kimya.
Lakini mwisho wa siku amedhalilika mwenyewe yule yule.
Mwambino.
Mwambino anaonekana ameudanganya umma mbele ya media. Nani mpuuzi hapo? Nani mpumbavu hapo? Kama sio Domo. Alafu tukiongea, manager Dingao anaongea, naongea nini sasa?
Meneja anaongea sana huyo.
Kwa nini siongee? Unaongea uongo. Unaongea upuuzi. Nani alikuja kwako kuomba samahani? Alipita geti lipi? Aingie kwako umalize kuna game moja kwa moja. Mtu akiingia kwako kwenye muziki keshapotea. Kwani Marioo hajui swala hilo? Wewe vipi bana? Fanya mambo yako bana mzee, pambana na muziki wako, pambana na maisha yako, pambana na familia yako. Muziki umekushindwa, nimeshawaambia toka mwanzo. Chuo kipo Konde Village. Kuna mashairi pale, kuna mistari pale. Ukishindwa kwenda piga simu tu. Si kila nyimbo tunauza dola kadhaa.
Kati ya Marioo kwenda Wasafi na Marioo kwenda Konde Gang, wapi bora?
Kwa ukubwa Marioo anatakiwa ajisimamie mwenyewe. Mimi simshauri aende kokote. Ataharibu tu brand yake. Asiende Konde Gang, asiende hata Wasafi, sasa kwa Team Kiba. Tayari ameshajitengenezea mizizi. Kuna watu wakwenda kwenye hizi sehemu ambao wanaanza.
Ukimuona Marioo na Diamond Platnumz, nani anafanya vizuri zaidi? Marioo na Diamond Platnumz, nani anafanya vizuri?
Kwa nyimbo nzuri kwa mwaka huu Marioo na Diamond kuniwekea pale, mimi namweka Marioo. Kwa nyimbo nzuri, nyimbo quiet. Hadi albamu Marioo unajua ametoa albamu na ina trend. Marioo kwangu the best kwa hao wawili. Kwa sababu amefanya vitu ambavyo vinaonekana. Kama Monde angefanya vitu vinavyoonekana, nyimbo kali, hit kali, albamu mzuri, so tungesema hivyo.
Labda kwa mtazamo wako, unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ni mtu wa kuchokonoa chokonoa watu? Diamond Platnumz anataka nini?
Hayo ndio maisha yake. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu bila kuwazungumzia watu. Kwa hiyo tumeshazoea. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa mwanamuziki Marioo mwaka huu 2023.
Marioo asa aendelee kufanya kazi. Na Marioo tutakusupport sana sisi timu Konde na timu Kiba. Yaani wewe sisi tuko na wewe. Au chafuni kuacha kama na mambo ya uchafu uchafu. Tumeshawazoea. Watu tuzungumze. Kwanza penda vitu kama hivyo kuzungumziwa na mtu kama yule. Ndio kwanza anakusukuma kwenda mbele. Anakupush. Wala usikasirike. Kwa hivyo mjibu safi, usiongee tena. Acha Mr. T aendelee kuhangaika huu mwaka na 2023. Huu ndo taburuzwa sana huu. Tunaisubiri albamu yake ambayo huyo anataka kuitoa. Yaani bora akae hivyo hivyo. Tunaisubiri kwa hamu. Yaani tunaisubiri kwa hamu, yaani tutavaruka nayo kama ndege ya Ukraine na Urusi. Kena kwenda, kena kwenda mpaka ushuke. Tuko na wewe. Wewe si bingwa kupoteza wasanii wenzako. Marioo amekuja lini kwamba samani? Acha upumbavu, mwenzako amekanusha sasa. Timu Wasafi, mwambieni Mwambino wenu amuombe samani Marioo, kwanza ameshamharibia brand. Huwezi kumwambia alikuja nyumbani eti ni sikuja nyumbani ni msainishe sijui nini sijui nini sijui nini. Alafu mimi msanii mkubwa, msanii mkubwa unaongea vitu vya kipuzi. Nani mpumbavu hapo? Kama sio Domo. Nani mpumbavu hapo? Kama sio Domo.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.